Jeshi la Polisi kupitia kikosi cha usalama barabarani ambao tumepewa dhamana ya kulinda maisha ya watu na mali zao wanapokuwa barabarani, tuko tayari kujitoa kabisa kabisa kuona kwamba ajali za barabarani zinapungua ili kuepuka vifo ambavyo vinaweza kuepukika, kuepusha majeruhi, vilema na uharibifu wa mali. Mheshimiwa, kwa kuwa umeshatangulia kusema kwamba zoezi linatanguliwa na ukaguzi wa lazima wa magari, basi wito wangu ni kuwataka wamiliki wote wa vyombo vya moto, magari yenyewe, pikipiki, bodaboda, bajaji wafike katika vituo vya polisi vilivyotengwa na wakaguzi wa magari wako pale. Lakini elimu kwa wingi sana itatolewa katika viwanja vya furahisha, na bila shaka baada ya wiki hii basi kama nilivyosema, Mwanza itakuwa mfano wa kupunguza ajali, kwa sababu watu wengi watakuwa mpaka elimu hiyo. Tunaamini kwamba hilo lengo lako, tunakushukuru sana. Lakini kipekee hizo sheria ndogo ndogo ni mfano kabisa ambao umeweka kwamba jiji la Mwanza nataka kuonyesha mfano kwa mikoa mingine, sio tu jiji na mkoa wa Mwanza nataka kuwa mfano kwamba wenyewe wametenga sheria ndogo ndogo za kuona kwamba watu wa mkoa huu yeyote anayeingia, kitu cha kwanza ni usalama, alafu baadaye tutahimiza maendeleo. Nakushukuru sana mheshimiwa. Kwa hiyo machache niwashukuru sana, na kwa niaba ya baraza nawakaribisha kesho wananchi wa mkoa wa Mwanza na Watanzania kwa ujumla katika maadhimisho makubwa ya wiki ya nenda kwa usalama barabarani. Zoezi hili halitaishia tu Mwanza. Ni kweli kwamba kesho ni uzinduzi na mheshimiwa mgeni rasmi atazindua rasmi zoezi la ukaguzi na ni nchi nzima, kwa sababu baada ya ukaguzi kuangalia ubora wa gari na ile umahiri wa kuwa barabarani, endapo gari hilo halina vigezo vya kukaa barabarani, tutaliondoa barabarani. Tunataka magari yetu yawe mazima. Kwa hiyo magari yote nchi nzima, pikipiki, bajaji zitakaguliwa, na baada ya ukaguzi huo utapewa cheti maalum cha ukaguzi kwamba gari lako linafaa kuwa barabarani. Tumezoea kuita stika ya usalama barabarani. Ile ni kwamba gari lako limekaguliwa na mkaguzi wa magari na amelipasisha kutumia barabara zetu. Vinginevyo kama gari hilo halina sifa tutaliondoa, na baada ya mwezi mmoja kama haijakaguliwa tutaanza kuyakamata magari yote ambayo hayajakaguliwa na utapigwa faini na baadaye utaenda kukaguliwa gari lako. Kwa hiyo hiki kipindi kilichotolewa cha mwezi mmoja kuanzia tarehe ya leo mpaka tarehe 30 mwezi wa 4 tukitumie vizuri kwenda kwa hiari katika vituo vya polisi ambacho karibu nao, ili chombo chako cha moto kiweze kukaguliwa na kupata cheti maalum. Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.